Ni moto unawaka kunako uwanja wa Lake Tanganyika, nazungumzia Lake Tanganyika Stadium kutokea Kigoma, ambako Simba walicheza hapo dhidi ya Mashujaa. Mchezo ukamalizika dakika 90, Simba wanaibuka na ushindi wa goli 1-0, goli kwa kambani na Eldin na Sharaf Abdrahman Shiboub, ambako ni baada ya kuingia kipindi cha pili. Lakini sasa muda mfupi ujao ni Simba dhidi ya Aigle Noir kutokea Burundi, ambako mchezo huu unatarajiwa kuwa mkali wa kuvutia. Ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa ambako unakutanisha mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara Simba Sports Club dhidi ya miamba kutokea kule Burundi, nazungumzia Aigle Noir, ambako ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa unachezwa kunako dimba la kule Kigoma Lake Tanganyika, ambako Simba baada ya kumaliza mchezo wa Mashujaa hawakurejea hapa jijini Dar es Salaam. Na sasa na kutajia kikosi cha wachezaji 11 pamoja na wale 9 ambao wako kunako bench, ambako hii leo kocha wa Simba Patrick Aussems ameamua kuanza golini na Beno Kakolanya, lakini pia ameanza na beki Haruna Shamte, lakini akaanza na bwana mdogo Joseph Peter kutoka kikosi B cha Simba. Ameanza na Brazil Tairone Santos, lakini pia beki Pascal Seji wao ameendelea kuaminika, lakini pia namba mwingine ambaye ameanza naye ni Brazil Gerson Fraga kiungo, lakini pia akaanza na Ibrahim Jimmy Gomba, Ibra Kadabra, lakini pia ameanza na Saidi Hamis Ndemla ambaye alikuwa kapteni kunako mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa na huenda leo pia kitambaa hicho akakivaa tena. Mwingine alianza naye ni striker Wilker da Silva na mwingine ni Sharaf Eldin Shiboub kutoka Sudan pamoja na Francis Nyambura Kahata. Sabu ama wachezaji wa akiba kunako bench ni Aish Salum Manula goalkeeper, lakini pia Athmani Mtamwilo kutoka kikosi B, Yusuf Mlipili, Kennedy Juma, Salum Shaban, Maulidi Lembel, lakini pia mwingine ni Andrew Michael, Rashid Juma ambaye yuko nyumbani kwao Kigoma ndiko alikozaliwa, lakini pia Deo Kanda kutokea DR Congo. Hao ndio wachezaji walioko bench, kwa maana kwamba wale wanaounda kile kikosi cha akiba, kwa maana kwamba baada ya kikosi cha kwanza kuweza kutajwa basi ndivyo ambavyo inakuwa. Lakini shughuli inakwenda kupigwa saa 10 muda si mrefu kutoka sasa, ambako Simba na kikosi chao kitamenyana watamenyana na kikosi cha Aigle Noir kutokea Burundi, ambao utapigwa unako uwanja wa Lake Tanganyika kama alivyokujuza huko Kigoma, ambako tayari baadhi ya viongozi wa Simba wameshakwisha kutua katika kuhakikisha kwamba wanashuhudia mchezo huo, lakini pia kuweza kuona kwa namna gani pia kuipa nguvu timu hiyo ambayo iliweza kupata ushindi kunako michezo yake miwili ya majaribio. Mchezo wa kwanza ulichezwa jijini Dar es Salaam kunako dimba la Taifa dhidi ya Bandari kutoka Kenya. Mchezo uliofuata ukachezwa na Mashujaa kutoka hapa nchini Tanzania kule Kigoma, na baada ya hapo unachezwa mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Aigle Noir kutoka Burundi. Hao ndo Simba ambao wanaingia kwenye mchezo huu, lakini kwa namna nyingine tena wakiwa wanajiandaa na mchezo dhidi ya wanalambalamba Chamazi, nazungumzia Azam, mchezo utakaopigwa 23 Oktoba. Baada ya hapo utapigwa mchezo 27 Oktoba dhidi ya Singida kule dimba la Mfua. Licha ya dimba hilo kufungiwa, lakini kuna madai kwamba marekebisho yanaendelea kufanyika na huenda mchezo huo ukafanyika hapo. Lakini baada ya hapo mwezi Oktoba utakamilishwa dhidi ya mchezo wa Mwadui kule Shinyanga. Tunasubiri kuona kwa namna gani Simba ambavyo watapambana kwenye mchezo huu wa kirafiki, lakini pia una nafasi ya kuweza kutabiri matokeo kuhusiana na kile ambacho unafikiri huenda Simba wakakifanya kunako dimba la Lake Tanganyika Stadium baada ya kuweza kupata ushindi. Uwanja ulikuwa na changamoto kunako mchezo dhidi ya Mashujaa, lakini pia uwanja huo huo ndio watakaocheza nao dhidi ya changamoto zote hizo dhidi ya Aigle Noir ya kule Burundi. Tusubiri dakika 90, nitakuletea uchambuzi wa kina pia kuhusiana na kile ambacho kimechukua nafasi kunako mchezo huo. Mimi ni Kevin Novat, nikukaribishe usubscribe na baada ya hapo bonyeza alama kengele ili kupokea tu notification na taarifa zote ambazo za kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Kutakia wakati mwema wa utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi, acha maoni yako kuhusiana na kikosi hicho nilichoweza kutajia, lakini pia utabiri wako kuelekea kunako mchezo huu wa Aigle Noir kutoka Burundi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Kariakoo nchini Tanzania, Dar es Salaam.